Ya mchungaji
Morris Msangi wa The Word of God Int'l Church.
Tunakuomba uchukue muda wako wa dakika moja
Ili ulike, ucomment na usubscribe kwa hii video
na zinginezo. Asante unapoendelea kutazama, barikiwa.
Nilikuwa nawaza nafikiria neno hili la siku ya leo litatoka upande gani, lakini katika maombi ikawa ni kama Bwana ananikumbusha kuwa kuna siku nilikuhubiria Diana, na labda nitaianza kama ushuhuda kidogo tu alafu niendelee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine unaweza kaa ukawa unakaa unaangalia unaona ni kama ambapo umefika mwisho. Bwana asifiwe. Sasa kulikuwa na wakati kama huo, nimekaa mahali mpaka ninasikia ni kama ambaye hata nguvu za kuomba pia huna. So nimekaa najisikia niko mnyonge na mdhaifu sana, nikasema sasa hata kuomba si nimeomba, nimeomba, nimeomba. Alafu no a word just inakuja katika njia fulani, ni kama ambaye kuna mtu anakukumbusha kitu. Na nikawa nasikia, lakini kwa lugha ya Kiingereza, "Come unto me you who are weary and heavy laden, and I will give you rest." Sasa tufungue hiyo Mathayo 20, Mathayo 11:28.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Bwana abariki andiko. Sasa neno hili lilipopita, unajua sasa limepita katika akili na ni kama ambaye akilini nilikuwa najibizana nayo. So nikaanza kusema sasa kama to me, alafu naanza kujiuliza si nimekuja, si nimeokoka, si nimemkubali Yesu katika maisha yangu, ama nilikuwa nije vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo nikiwa nawa na kama huo mjadala katika moyo wangu na katika akili yangu. Sasa kama to me, I think I've come to Jesus by giving my life to him. Na tunaambiwa kuwa once ume cross over from the other kingdom, kutoka kwa ule ufalme wa giza ukaingia kwa ufalme wa nuru, hiyo exchange inafaa iambatane na ishara fulani za kuonesha kuwa kuna hiyo shift, si ndio? So nikiwa katika mawazo hayo mpaka nilikuwa najibizana na hilo neno, najiambia but I have come, but I have left my old ways, I've given my life to you, so what next? Nikaangalia hilo neno alafu kuna kitu lilinihit, maana nilikuwa naiangalia kutoka kwa New King James Version. Unajua katika the New Testament huwa imeandikwa maneno yale ambayo yalitoka kwa kinywa cha Yesu mwenyewe yameandikwa na wino mwekundu. So nikiwa naiangalia, then it hit me, this is an invitation by Jesus, the Word. Then the Word came, John 1:1.
Neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
2.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika.
Amen. So nimeomba, nimechoka, nimekaa, nimetulia, ninaangalia, najiuliza what next. Sasa naanza jibizana nalo, lakini si nimekuja kwa nini? Alafu naenda Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, na tunaambiwa neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Yohana 1:14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Bwana Yesu asifiwe. So nilipokuwa nikitafakari hili neno, ni kama nikahisi ni kama Bwana alikuwa ananitolea jibu akiniambia kuwa unajua, you are focusing wrong when you are focusing around you. Unaangalia kile ambacho kimekuzunguka, unajiangalia wewe, ulikuwa unafaa uniangalie mimi. Sasa ujumbe wetu wa leo ni hiyo, focusing right. So nikawa naangalia neno hilo nikilitafakari, maana nilijua halikuja bure. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi tena katika hilo neno nikaanza kuliangalia vizuri. Mathayo 11:28.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha.
So anayetuita ni nani? Ni Yesu. Na Yohana 1 imetuambia kuwa Yesu ni nani? Ni neno. So nilikuwa naangalia mahali ambapo sipo, maana nilikuwa ninamtafuta kwa nguvu zangu, na tunajua Yesu ni roho, si ndio? Na tumepatiwa mahali pa kumfikia, mahali tumeambiwa yeye ni nani, tumeambiwa kwa yeye ni nani? Ni neno. So it is an invitation that saa zingine unaweza kuwa unapitia hali yote unayoipitia, na huu mwaliko ukiangalia hiyo njoni kwangu, unaligawa neno hilo katika, kama nitasema in steps, vipande vipande. Kuna invitation, kuna kuitwa, na hapo kuna kuitwa, na kwa kuitwa utajiuliza ni nani ambaye anaitana na anaitana wapi? Njoni kwangu. Ni Yesu ndo anasema, si ndio? Hatuna ofisi yake hapa mahali ambapo tutasema kuna ofisi yake, labda headquarters imejengwa mahali, isn't it? So unajiuliza nitakupata wapi? Anakuambia mimi ni neno. Ya kuwa kama unataka pumziko ambalo ninasema kuwa nitakupumzisha, basi tumwangalie Yesu ambaye yeye ni nani? Ni neno. So tunapoliangalia hilo neno la nataka, I want to break it down. Njoni kwangu, the invitation to who? Nyinyi nyote. Na ni nyinyi nyote kina nani? Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Na hapo kuna kitu kilinihit. Maana nilianza kuangalia, nilikuwa ninaangalia labda naangalia kuta zangu nne, naangalia vilivyonizunguka. Nikarealize nilikuwa ninabeba mizigo ambayo sikuwa nastahili kubeba. Because by virtue of the fact that you made that transition from the kingdom of darkness to the kingdom of light, inamaanisha you are a beneficiary of the great exchange, the great transaction that happened at Calvary. When Jesus bore it all, alibeba yote. Sasa naposema njoni kwangu, njoni kwangu, yani unataka kujua nimekufanyia nini? Si ufungue neno uone nimekufanyia nini. Place of mambo. So neno la leo vile ambavyo nimesema, it's about focusing right. Focusing right. So nikawa ninatafakari hili neno sana, nikawa najiuliza, okay, focusing right, then it means I need to focus on you, Jesus. But I can't just, yani siwezi nikasema nitaangalia tu. Umeniambia wewe ni neno, kwa hivyo niangalie nini? Neno. Neno lake linasema nini? Aliponifilia msalabani aliyabeba yote. Unajua Hosea 4:6 tuambiwa kila siku lasema nini? Tunaangamia kwa kukosa maarifa, na hayo maarifa yatatoka wapi? Sasa wakati unapofocus kwa kitu chochote, sasa nikawa ni kama najiangalia, tatumia analogy ya kama biashara hivi. Unapofungua biashara, huwezi fungua biashara kama duka ama yoyote ukaiweka mahali alafu ukaiacha tu pale ukatarajia kuwa itajikuza. It will need your attention. And the moment you give that business your attention, it will grow. Because when you focus on it, unapoiangalia hivi, unaweza utarealize nina make loss hapa, si ndio? Maybe what can I do?
Nikave hilo, nitafanya nini hili hapa mahali kunyooke kuendelea hivi, kwa sababu umeipatia attention. So whatever it is that you focus on, you're focusing on your problems, they will grow. Ukifocus katika shida zako ni kama ambaye unazinyunyuzia maji, unazitilia mbolea na kitakuwa. So when you are told focus right, Bwana anasema do not focus on what is around you. Focus on my word. Focus on me. I am the one. I came in the form of that flesh. Now, why are you focusing outside what you're supposed to be focusing on? Manake, the moment umefanya hiyo transition, umegeuka, si kuna utwakali, si ndio? Na ule utwakali unajua hauwezi ukatoka hivi hivi, maana ulizoea kujitegemea. Involuntarily utajikuta ukikuwa na issue utataka uisolve mwenyewe, lakini sisi wenyewe tunajua Bwana vile ambavyo anavyotuambia katika kitabu chake ya kuwa yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili na hakuna neno lolote ambalo linafanya nini, linamshinda. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? So you are focusing on yourself instead of focusing on what God says. There is nothing that is impossible with me. What are we meditating on? Tunatafakari nini? Tunalisha nini? Maana hata katika mawazo yetu akilini, nitatoa mfano labda kwa sababu mimi niko katika education sector, si ndio? Mwanafunzi akiwa darasani, mwanafunzi ambaye hashughulikii kuangalia maybe kitabu kinasema nini, kinafanya nini, kinafanya nini, sote hapa tunajua ikifika wakati wa mtihani ataambulia wapi, si ndio? Kile alichokuwa anakikuza ndicho kitakachokuwa. Sisi tunakuza nini katika manyumba yetu? Tunakuza nini katika akili zetu? Tunakuza nini wakati tunaangalia yale ambayo yametuzunguka? So nikawa ninafikiria, nimealikwa, nimeambiwa njoo. And you know, coming, for you to come, you have to believe. Maana huwezi niambia kuja na mimi nikuje tu. Nitakuuliza nije kufanya nini na wanipeleka wapi? Lakini nikifanya hivi, kuna imani nimechukua, kuna hatua ambayo nimechukua ya kukufuata. So katika mwaliko huu, njooni ni hatua ya imani. Na vile ambavyo ni hatua ya imani, inamaanisha make that bold decision, liwalo na liwe, hata kama sielewi naja, hata kama sielewi na hata kama sioni naja hivyo hivyo, nitakufuata hivyo hivyo, nitanyanyua mguu hatua baada ya hatua, whether I understand or not. What I need to know is that umeniambia ya kuwa utanipumzisha. So bado ninarudi hapo hapo, come unto me you are weary, njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Utajuaje unasumbuka? Utajuaje unalemewa na mzigo? Mzigo unakulemewa wakati ambapo umeubeba mwenyewe. Hata nikiwa na sanduku langu nimelisimamisha hapa na mtu aje alichukue tutembee, ni langu, si ndio? Limebeba vitu vyangu, isn't it? Na ni zito kweli, labda ni kilo 20 na kitu, lakini mtu amenibebea, alafu mimi natembea kando yake. Am I feeling any weight? If you are feeling any kind of stress ama depression, unasikia kuchoka, unasikia kulemewa, unasikia kushindwa, ni kwa sababu umebeba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu umebeba mwenyewe. Lakini tumeambiwa njoni kwangu ninyi wenye kulemewa, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Kama unasikia hujalemewa, usiende. The invitation is very clear. Ni akina nani? Kama wewe unakaa unaangalia na unasikia kichwa ni kizito, umefika ukutani, nitapitia wapi? Usiangalie utapitia wapi, hautaona, manake huo uzito umekuja kwa sababu huoni. Ungekuwa waona, ungesikia uzito wa kichwa, si ndio? Sasa kama ni ukutani, umeambiwa come to me, and the one who is saying come to me is the word. So you go and open the word. But Father, you said you are the way maker.
You open doors that no man can shut. You are the lifter of men. Kama unaweza tengeza njia jangwani na mito nyikani na neno ambalo ameniambia njoo kwangu, nimesema, si ndio? Tamwambia haya, jangwa ndio hili, tengeza njia. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Yesu. Utaingia vipi katika kupumzika? Maana kupumzika sio vitu ambavyo umebeba kichwani, hilo si pumziko. Huo ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia ni jambo la imani. Maana usipoamini bado utasikia. That disbelief in itself, it's a burden. Hiyo disbelief yenyewe peke yake pia ni mzigo kivyake. So, njoni kwangu. Bwana anasema nini? Nimewaambia vile ambavyo ni hatua ya imani. Nyinyi wenye msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nitaingia vipi katika pumziko? Narudia, ni nani ametualika? Na Yesu ni nani? Hilo pumziko lapatikana wapi? Bwana Yesu asifiwe. Utaingia katika neno na ujiulize, sasa nataka pumziko langu. Utajuaje neno linapumzisha? Maana kila wakati Bwana anasema usipoyasikia maagizo yangu nita, ukiyasikia nita. Na ni nini huwa yasikizwa? Si ni neno. Unajua unapolisoma huwa kuna sauti. Maana neno halitamkiki bila sauti. It doesn't matter hata kama unasoma, kama your lips are past. It doesn't matter. Neno halitamkiki bila sauti. Tunaweza mbio mbio tu, yani tufahamu ya kuwa kwa nini neno ndo linaleta pumziko. Tuangalie Kumbukumbu la Torati hiyo 28:1.
Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe. Utakaposikia sauti, utakaposikia sauti, na sauti inasikika katika neno, na nyinyi wenyewe mnajua hiyo Kumbukumbu la Torati 28 vile vifungu vinavyofuata vinaongelea juu ya nini? Kwa sababu ya kusikiliza, wewe mwenyewe ukisoma hivyo vifungu vinavyofuata vyote ni pumziko, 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 pumziko. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Utajuaje ya kuwa unafika katika kiwango cha kupumzika? Nikawa na tafakari mpaka najiuliza, sasa hii rest, maana saa zingine neno hili tunafundishwa hapa na unafungua saa zingine kitabu pia unasoma, si ndio? Unafundishwa hapa, unasikia kabisa the word is charging you, imani imejengeka, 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 alafu unatoka day 1, day 2, huo msongamano unakuja ni kama ambaye hiyo imani haikujengwa mahali fulani. Kwa nini? So nikawa ninajiuliza, hii pumziko ndo nijue nimefika pale ndani, itatoka wapi? So nikawa napata ufahamu, this rest will come from the knowledge of God. Because nakupa mfano, ukitembea hapa umezungukwa na bodyguards na ni usiku katika giza, utatembea vipi? Alafu unapita katika kichochoro, wajua utakuwa unatembea, lakini hata ukiona mtu ametokezea, umezungukwa na watu wa miraba minne kama sita hivi, kuna kitu kitakudunga, kuna kitu kitakufanya uogofye? Hapana. Lakini sasa wewe wajua tu vizuri, mimi hapa niko peke yangu na lazima nipite katikati ya msitu na kuna giza. Yaani hata tawi peke yake likifanya ulikimbia kitambo, uliruka, na hata nduru unaweza kuachilia na hujaona chochote wala hujaona mtu yoyote. Ndivyo ama sivyo? Sasa Of God. Once you, anamwambia ni hatua ya imani, si ndio? When you come in this word, na anakwambia kabisa kuwa wewe mahali unapotembea, kwa sababu wewe ushafanyika kuwa mwenye haki wangu, nimekuzingira na malaika. La, sijasema kuwa mtapita katikati ya misitu kusudi kwa sababu umezingirwa na malaika, hapana. Lakini ijapokuwa utajipata katika hali fulani, the knowledge of what the word says about you, that is, usipokubali kupendeka yale mapenzi hautayahisi, si ndio? Utajuaje umependwa? Kama neno linaniambia kuwa God has engraved my name on the palm of his hand. Yaani hivi vile ameweka kwa kiti chake cha enzi akifanya hivi anaona Diana anarudisha, Diana anarudisha. Huyo atanisahau kweli? Huyo atakusahau kweli? So sometimes it's good to know what the word is saying about your position as a child of God, and then take it, because everything, kila kitu ambacho kiko hapa nimekuja kugundua roho inatupiga, misongamano inatujaa kwa sababu hatujajifundisha kupokea kile ambacho tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tusaidie sana tuweze kupokea. Tupokee yale mapenzi ambayo tumepatiwa. Goodness of God in Christ. That is whether people see it or not, because the word tells me so. And I receive that 100%. Everything that is imevuka, kwa nini nitawaliwe na zile sheria za kitambo ilhali I am under a new jurisdiction? Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So tuyapokee yote, tukubali tupate ufahamu ya yale mambo ambayo Bwana ametushindania, na tuwe wepesi wa kuyakumbuka